الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulianza wiki iliyopita risala hii baadhi fawaidi surati al-Fatiha, tukaelezea mwanzo wa sura hii suratul Fatiha kwamba ina majina mengi. Katika baadhi ya majina yake inaitwa Al-Mathani kwa sababu inakaririwa kusomwa katika kila rakaa za swala. Pia sura hii inaitwa Ummul Quran. Pia sura hii inaitwa As-Salah. Suratul Fatiha pia inaitwa As-Salah kwa hadithi ambayo Mtume sallam anaipokea kutokana na Mola wake, al-hadithul Qudsi, qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfain, nimeigawanya Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Kwa hiyo suratul Fatiha katika majina yake inaitwa As-Salah, pia inaitwa Al-Kafia, pia inaitwa Ar-Ruqya. Sura hii suratul Fatiha kwa sababu masahaba walimfanyia ruqya mmoja katika makabila ya Waarabu ambao mmoja katika wakubwa wao aliumwa na mdudu, sumu ile ya mdudu ikapanda, wakamfanyia ruqya kwa hii suratul Fatiha, ndio ikaitwa Ar-Ruqya. Haya ni baadhi ya tuliyoelezea katika sura hii adhima, suratul Fatiha. Pia tukaelezea kwamba katika sura hii kuna rad, kuna kurudi vikundi vyote ambavyo vimepinda. Fafiha raddu ala almalahida alladhina yu'attiluna alkauna min khaliqihi, kuna kuwarudi wale malahida ambao wanaharibu ulimwengu na muumbaji, wanasema ulimwengu haukuumbwa, hauna muumbaji. Fiha raddu alayhim biithbati anna hadha alkauna lahu rabbun khalaqahu. Sura hii inawarudi kwa kuthibitisha kwamba huu ulimwengu una Mola aliyouumba. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo hii ni kuwarudi hawa malahida wanaosema kwamba ulimwengu hauna muumbaji. Pia tukasema kwamba sura hii ina arraddu ala almushrikin, inawarudi washirikina ambao wanamwabudu asiyekuwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema iyyaka na'budu, wewe tu tunakuabudu, haithu inna fiha ikhlasa alibadati lillah. Katika aya hii kuna kumtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Fafiha ar-raddu ala al-mushrikin alladhina ya'buduna ma'a Allahi ghayrahu. Katika aya hii iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ina kuwarudi washirikina ambao wanaabudu vitu vingine pamoja na Allah. Pia aya hii, sura hii inarudi vikundi vingine ambavyo vimepinda, vimewacha njia ya haki kama Aljahmiya na Almu'tazila na Ashaira alladhina dhallu fi babi alqada'i wal qadar, ambao wamepotea katika mlango wa qadha, hukumu ya Allah na kadari yake. Pia inawarudi nufati sifat, wenye kukanusha sifa za Allah, wenye kuharibu sifa za Allah, ambao wameharibu majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni hao Jahamia na Mu'tazila na Ashaira na Maturidia na wengineo. Kullu man nafa sifat au nafa shay'an minha fahadhihi suratu taruddu alayhim, kila wenye kukanusha sifa za Allah au moja tu katika sifa zake, basi sura hii inawarudi. Wafiha ithbatu alba'thi Katika sura hii kuna kuthibitisha kufufuliwa watu baada ya kufa, siku ya Kiyama watafufuliwa. Sura hii inathibitisha hilo. Allah aliposema maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya hisabu. Yakulu wa yaumuddin huwa yaumul hisab, siku ya din ni siku ya kuhisabiwa. Lianna ad-dina huna maanahu alhisab, dini hapa maana yake ni hisab. Wa yaumuddin huwa yaumul qiyama, siku ya kuhisabiwa ni siku ya Kiyama. Summiya yaumaddin lianna Allaha yuhasibu ibadahu wa yujazihim ala a'malihim. Imeitwa hii kwamba ni yaumuddin sababu Allah anawahisabu waja wake siku hiyo na anawalipa kwa zile amali zao walizofanya, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Wa fiha ar-raddu ala al-yahud, darsuna al-yawm. Wa fiha ar-raddu ala al-yahud wa humul maghdubu alayhim. Sura hii pia inawarudi Mayahudi, na Mayahudi ndio wenye kughadhibikiwa. Hapa Allah aliposema ghairil maghdubi alaihim, isiyokuwa wenye kughadhibikiwa. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, wasiokuwa wenye kughadhibikiwa. Fafiha raddu ala alyahudi wa humul maghdubu alaihim. Katika sura hii kuna kuwarudi Mayahudi, nao ndio wenye kughadhibikiwa. Wa man sara ala nahjihim min kulli alimin la ya'malu biilmihi, na mwenye kufuata njia yao na mwongozo wao katika kila mwana wa chuoni ambaye haitumii ilmu yake. Kila alim, mtu ambaye ana ilmu lakini la ya'malu biilmihi, haitumii ilmu yake, ananasibishwa na hawa Mayahudi wenye kughadhibikiwa, ambao wao walipewa vitabu, walipewa kitabu, waliteremshiwa kitabu wakakisoma, lakini hawakutekeleza kama walivyosoma kitabu chake, kama walivyosoma kitabu chao hawakutekeleza yaliyomo katika kitabu chao hicho. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawataja katika suratul Jumaa, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Kwa hiyo kila ambaye ana ilmu lakini haitekelezi ilmu yake ananasibishwa na hawa Mayahudi waliopewa kitabu halafu wasitekeleze yaliyomo katika kitabu chao ambacho ni Taurati. Wa fiha raddu ala an-nasara alladhina ya'buduna Allah ala ghairi huda. Pia katika sura hii inakuwarudi manasara hawa Wakristo ambao wanamwabudu Allah bila muongozo wowote, wanamwabudu Allah kwa ujinga. Wa fiha raddu ala an-nasara alladhina ya'buduna Allah ala ghairi huda, inakuwarudi manasara ambao wanamwabudu Allah bila muongozo, yani wanamwabudu Allah kwa ujinga. Fafiha raddu ala kulli mubtadi'in ya'budu Allah bighairi dalil. Katika sura hii, suratul Fatiha, inamrudi kila mzushi anayemwabudu Allah bila dalili yoyote, minan nasara wa ghairihim, katika manasara na wengineo ambao ni wazushi wanamwabudu Allah kwa ibada ambazo hazina dalili yoyote. Lianna Allah huwa alladhi ya'budu Allah ala ghairi huda, Allah ni yule anayemwabudu Allah bila muongozo wowote. Fannasara walmubtadi'a walkhurafiyun kulluhum yadkhuluna tahta dhalin. Manasara hawa Wakristo na wazushi na khurafiyun wanaofanya mambo ya ovyo ovyo yasiyo na maana, wote wanaingia chini ya neno allalin, ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin.
Limadha? Liannahum ya'buduna Allah bilbid'a walmuhdathat walkhurafat allati ma anzala Allah biha min sultan. Sababu hawa wanamwabudu Allah kwa uzushi na mambo yaliyozushwa na mambo ya khurafat yasiyo na maana yoyote ambayo Allah hakuyateremshia hoja yoyote. Kwa kila anayemwabudu Allah kwa uzushi anaingia chini ya hii Allalin aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Fatiha. Idhan an-nasara walmubtadi'a walkhurafiyun wote yadkhuluna tahta allalin, kwa sababu wanamwabudu Allah bilbid'a walmuhdathat walkhurafat allati ma anzala Allah biha min sultan. Sababu zote tunajua kwamba Allah anaabudiwa kwa ibada alizoziweka yeye. Allah haabudiwi kwa bid'a, kama alisema Ibn Qayyim rahimahullah, Allahu yu'badu yani bima shara wala yu'badu bil ahwa'i wal bid'a. Allah anaabudiwa kwa ibada alizoziweka yeye, haabudiwi kwa mambo ya ahwa na uzushi. Sasa hawa wanamwabudu Allah kwa uzushi, wanatia ibada ambazo hazipo, hakuzifundisha Allah wala mtume wake. Kwa hiyo wanaingia katika Allali. Kama anna fiha radda ala ulamai dhalal alladhina yuharrifuna alkalima an mawadhihi, kama ilivyo kwamba katika sura hii pia kuna kuwarudi wale ulama udhalal, maulama wa upotevu ambao wanabadilisha maneno kuyaepusha na mahali pake, wayamaluna biahwaihim, na wanatekeleza kwa hawa za nafsi zao, wayuharifuna nusus, na wanazibadilisha nususi za Qur'ani na hadithi, wayuawilunaha ala ghairi muradi llahi subhanahu wa ta'ala, wanazifanyia tawil kwa isiyokuwa muradi wa Allah subhanahu wa ta'ala, litatawafaqa ala ahwaihim, ili ziwafikiane na hawa za nafsi zao. Hao ndio ulama udhalal alladhina yuharrifuna alkalima an mawadhihi, ambao wanabadilisha maneno wanayapoteza na maana zake, na wayamaluna biahwaihim, wanafanya amal kulingana na hawa za nafsi zao, na ndio maana wanabadilisha nususi, wanazifanyia tawil ala ghairi muradi llahi subhanahu wa ta'ala, litatawafaqa ala ahwaihim, ili nususi hizo ziwafikiane na hawa za nafsi zao. Wa fi muqaddimati haula alyahud, ala ra'si haulai alladhina yuharrifuna an-nususa wa yuawwilunaha ala ghairi muradi llah alyahud wa kullu man sara ala nahjihim, kila mwenye kwenda katika muongozo wao na njia yao pia anaingia katika hawa. Kila ambaye anafasiri Qur'ani na hadithi kwa isiyokuwa tafsiri ya salaf, huyu tayari anabadilisha maneno kuyaepusha na mahali pake, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anayefasiri Qur'ani na hadithi akazibadilisha akazifanyia taawil bi ghairi tafsiri al-ma'ruf an salaf, basi huyu ni muharrifu lilkalimi an mawadhihi muftarin bi ayati llah. Kwa hiyo haitakiwi kufasiri Qur'ani kwa na hadithi mtu kwa ufahamu wake, lazima afuate ufahamu wa salaf. Wao ndio wenye ufahamu sahihi walivyofahamu Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo anayefanya taharifu ya nusus, anayefanya taawili ya nusus, anaingizwa katika hawa Mayahudi. Ndio qala wa fi muqaddimati haulai alyahudu wa kullu man sara ala nahjihim, kama anna fi muqaddimati almubtadi'a an-nasara, kama ilivyo katika mbele ya mubtadi'a viongozi wao ni hawa nasara wa Kristo. Wa fi muqaddimati, kama anna fi muqaddimati almubtadi'a an-nasara, kwa sababu wanamwabudu Allah ala ghairi huda, wanamwabudu Allah kwa hawa za nafsi zao, hawafuati kile kitabu chao walichoteremshiwa Hawa manasara Injili hawaifuati, wanabadilisha, wanafanya taawili. Kama anna fi muqaddimati almubtadi'a an-nasara. ولهذا يقول بعض السلف: من ضل من علمائنا ففيه شبه من اليهود، ومن ضل من عبادنا ففيه شبه من النصارى. Kama sikosei ni Sufyan, al-Imam Sufyan ibn Uyayna ndiye aliyesema maneno haya, man dhalla min ulamaina fafihi shabahun min al-yahud, mwenye kupotea katika maulama wetu huyu anafanana na Mayahudi, sababu Mayahudi wao wanajua, walijua kitabu kilichoteremshwa wakakisoma, lakini wakafanya kinyume cha walioyasoma. Kwa hiyo man dhalla min ulamaina fafihi shabahu min alyahud, mwenye kupotea katika maulama wetu anafanana na hawa Mayahudi. Wa man dhalla min ubadina fafihi shabahu min an-nasara, na mwenye kupotea katika wenye kufanya ibada katika sisi, huyu ana shabah, anafanana na hao manasara, maubad wanaofanya ibada kwa bid'a. Anayefanya ibada kwa bid'a fafihi shabahum minan nasara, yeye anafanana na hawa manasara ambao wanafanya ibada bighairi hudan min Allah, bila mwongozo wa Allah, wanafanya ibada, wanamwabudu Allah ala jahal, kwa ujinga na kwa bid'a. Falwaqi anna hadhihi suratun adhima, kwa hiyo ilivyo ni kwamba hii ni sura adhima, ni sura tukufu. Wasayatakallamu Sheikh rahimahullah an fawaidiha almuhimma, ataelezea Sheikh rahimahullah faida zake muhimu, faida za sura hii. Qala rahimahullah, hadhihi alayatu thalathu tadammanat thalatha masail, aya hizi tatu zimekusanya masala matatu. Aya tatu ni zipi? Aya ya kwanza mpaka ya tatu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Yaqulu hadhihi alayatu thalath tadammanat thalatha masail. Alayatu alula fiha almahabba, aya ya kwanza ya suratul Fatiha ndani yake kuna mahabba, kumpenda Allah azza wa jal, lianna Allah mun'im, sababu Allah ndiyo mwenye kuneemesha. Walmun'imu yuhabbu ala qadri in'amihi, na mwenye kuneemesha anapendwa kulingana na kiasi cha ile anavyoneemesha. Lianna Allah mun'imun, sababu Allah ndiye mwenye kuneemesha, ndiye anayetupa neema. Walmun'imu yuhabbu ala qadri in'amihi, na mwenye kuneemesha anapendwa kwa kiasi cha vile anavyoneemesha. Na neema zote tulizonazo zinatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila neema alionayo mtu inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ujanja wake, si kwa ilmu yake, si kwa werevu wake, si kwa nguvu zake. Almun'imu huwa Allah, wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha massakum adh-dhurru fa ilayhi taj'arun. Hakuna neema yoyote, hadhi nakira fi siyaqi nafi ta'ummu, wama bikum min ni'ma famin Allah. Kwa hiyo hakuna neema yoyote alionayo mtu isipokuwa inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima tumshukuru Allah kwa neema zake anazotuneemesha. Idhan al-ayatu al-ula fiha al-mahabba lianna Allah mun'im wal-mun'imu yuhabbu ala qadri in'amihi, mwenye kuneemesha anapendwa kwa kiasi cha vile anavyoneemesha. Yakulu huna الآية الثلاث آيات التي تلاها في أول الرسالة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين تضمنت ثلاث مسائل. Aya hizi tatu zimekusanya masala matatu. Aya ya kwanza alhamdulillahi rabbil alamin, yaqul Alhamdulillahi ala madha, unamshukuru Allah kwa jambo gani? Ala ni'amihi, kwa neema zake. Unaposema alhamdulillah ni shukurani, unamshukuru Allah kwa nini? Ala ni'amihi, wamshukuru Allah kwa neema zake. Fahuwa yuhmadu subhanahu wa ta'ala lidhatihi wa liasmaihi wa sifatihi wa liaf'alihi. Allah anasifiwa kwa dhati yake na majina yake na kwa sifa zake na vitendo vyake. Fahuwa almun'imu ala ibadihi, yeye ndiye mwenye kuwaneemesha waja wake. Fakullu mun'imin fahuwa yuhmadu, kila mwenye kuneemesha anasifiwa. Ala qadri ma an'ama, kwa kiasi cha alivyoneemesha. Kila mwenye kuneemesha anasifiwa ala qadri ma an'ama, kwa kiasi cha vile alivyoneemesha. Wa hadha yaqtadhi an yuhabba, na hii inataka apendwe. Anayeneemeshwa wajibu wake ni kwamba anapendwa. Lianna nufusa jubilat ala hubbi man ahsana ilaiha, sababu nafsi zimeumbwa kumpenda yule mwenye kuzifanyia wema. Nafsi ya kila mwanadamu imeumbwa hivyo. Kuna mtu anamfanyia wema lazima atampenda kitabia na kimaumbile ya mwanadamu ameumbwa hivyo, kama ilivyokuja katika ile hadithi maudhu, jubilatil nufusu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Sheikh Albani anasema hii ni hadithi maudhu, yani nyoyo zimeumbwa, nafsi zimeumbwa kumpenda yule mwenye kuzifanyia wema na kumchukia mwenye kuzifanyia ubaya. Almaana sahih, nafsi zimeumbwa hivyo, lakini hadithi hii ni maudhu. Kwa hiyo hapa ndo anasema lianna nufusa jubilat ala hubbi man ahsana ilaiha, nafsi zimeumbwa kumpenda yule mwenye kuzifanyia wema. Wallahu jalla fi ulah huwa almuhsinu wa huwa almun'imu wa huwa almutafaddilu ala ibadihi. Allah jalla wa ala ndiye mwenye kufanya wema, ndiye mwenye kuneemesha, ndiye mwenye kufanya ihsani kwa waja wake. Fatuhibbuhu alqulubu ala ni'amihi wa ala fadlihi wa ihsanihi. Kwa hiyo nyoyo zinampenda kwa neema zake na kwa fadhila zake na ihsani zake. Mahabbatan la yuadiluha mahabba, nyoyo zinampenda mapenzi ambayo la yuadiluha ay la yusawiha mahabba, hakuna mapenzi yanayolingana sawa na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi ya Allah yako juu, kila mtu anatakiwa ampende Allah mapenzi ya juu kuliko kitu kingine. Kwa ndo fatuhibbuhu alqulubu ala ni'amihi wa ala fadlihi wa ihsanihi mahabbatan la yuadiluha mahabba. Walidhalik kanat almahabbatu a'zama anwa'i alibada. Kwa ndio maana mapenzi kumpenda Allah ni sampuli kubwa katika sampuli za ibada, kumpenda Allah. Walidhalik kanat almahabbatu a'zama anwa'i alibada, ndio sampuli kubwa ya ibada kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Falhamdulillahi rabbil alamin tatadhammanu almahabba. Kwa hiyo aya ya kwanza hii ya suratul Fatiha inakusanya mahabba, kumpenda Allah azza wa jalla. Wasayadhkuru Sheikh rahimahullah anna almahabbata ala arba'ati anwa. Sheikh rahimahullah atataja kwamba mapenzi hadhi almahabba yako sampuli nne. Qala rahimahullah wal mahabbatu tanqasimu ila arba'ati anwa. Haya mahaba yanagawanyika sehemu nne. Mahabbatun shirkia, kuna mahaba ya ushirikina. Mahabbatun shirkia wa humul ladhina qala Allahu fihim, na hawa ni wale ambao Allah amewasema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah ila qawlihi wama hum bikharijina minan nar. Wa minan nas Man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, kuna katika watu wanaofanya badali ya Allah andadan, wenye kufanana na Allah au mifano ya Allah au washirika, wanawapenda kama wanavyompenda Allah. Hawa ndio wanaosema Allah wana mahaba shirkia, mahaba ya ushirikina, wanawapenda hao andadan kama wanavyompenda Allah. Haya ni mahaba shirkia. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini waumini wanampenda sana Allah. Walau yara alladhina dhalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul adhab. Anasema hapa katika sharh, mahabbatun shirkiya wa hiya mahabbatul asnam wal awthan, ni kupenda masanamu. Hii ni mahaba ya ushirikina. Wa kulli ma yu'badu min dunillah, na kupenda kila kinachoabudiwa badali ya Allah. Hayo ndiyo mahaba shirkia, kukipenda kama unavyompenda Allah au kukipenda zaidi ya kumpenda Allah, hayo ni mahaba ya ushirikina. Qala ta'ala, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda hao washirika kama wanavyompenda Allah, yani yusauna almahabba bainahum wa baina Allah. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini waumini wanampenda sana Allah kuliko kitu chochote. Lianna mahabbatahum mahabbatu tauhidin wa ikhlas, sababu mapenzi ya Waislamu wanavyompenda Allah ni mapenzi ya tauhid, ya kumpwekesha na kumtakasia ibada zake. Idhan an-naw'u al-awwal mahabbatun shirkiyya, an-naw'u thani mahabbatun muharrama, kuna mahaba yenye kuharamishwa, mapenzi yenye kuharamishwa. Wa hiya mahabbatu ma yubghidhuhu Allahu subhanahu wa ta'ala, na hii ni kupenda kitu ambacho anakichukia Allah subhanahu wa ta'ala. Kupenda kitu ambacho anakichukia Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni mahaba muharrama, mapenzi yenye kuharamishwa. Na Allah anachukia nini? Minal mamnuat wal manhiyat wal muharramat. Hivi ni vitu Allah anavichukia, vitu vilivyokatazwa, vitu vyenye kuharamishwa, vitu mamnua, vyote hivi anavichukia Allah. Kwa ukivipenda vitu hivi ni kwamba hayo ni mahaba muharrama, mahaba yenye kuharamishwa, mtu anapata madhambi. Wa min dhalik mahabbatul mushrikin wa mahabbatul kuffar, kuwapenda washirikina na kuwapenda makafiri, haya ni mahaba muharrama. Haijuzu muislamu kumpenda mshirikina, haijuzu muislamu kumpenda kafiri, na akimpenda anapata madhambi kwa sababu ni mahaba muharrama. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda. Aya inaharamisha kuwapenda hawa makafiri. Kadhalik qawluhu ta'ala la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Kwa hiyo kuna aya nyingi zinazothibitisha haya mahaba muharrama, yani kuwapenda makafiri au washirikina. Kwa hiyo haya ni mahaba muharrama, mahaba yenye kuharamishwa, kupenda kitu anachokichukia Allah azza wa jalla min almamnuat walmanhiyat walmuharramat. Wanau thalith, sampuli ya tatu ya mahaba, mahabbatun tabi'iyya. Kuna mahaba, mapenzi ya kitabia, mapenzi ya kitabia. Wa hiya mahabbatu linsani liauladihi wa liabawaihi wa lizawjatihi wa liasdiqaihi, ni mtu kupenda watoto wake, kuwapenda wazazi wake, kumpenda mke wake, kuwapenda marafiki zake. Hadhihi mahabba tabi'iyya La yuakhadhu alaiha al-insan. Haya ni mapenzi ya kitabia, mtu haadhibiwi kwa mapenzi haya. Huwezi ukaadhibiwa kwa kumpenda mtoto wako, bali inatakiwa kuwapenda watoto, inatakiwa kuwapenda wazazi, na mtu kumpenda mke wake na rafiki zake. Sasa haya ni mahaba tabiia, la yuakhadhu al-insanu alaiha, mtu haadhibiwi kwa mapenzi haya ya kitabia. Tabia ya mwanadamu imeumbwa kumpenda mtoto wake, tabia ya mwanadamu imeumbwa kumpenda mke wake. Kwa haya ni mahaba tabiia, si haramu. An-naw'u ar-rabi' mahabbatun wajiba, kuna mahaba ya wajiba ya lazima. Wa hiya mahabbatu awliyaillah, na haya ni mapenzi ya kuwapenda auliyaullah, wapenzi wa Allah, kuwapenda wapenzi wa Allah. Haya ni mahaba ya lazima. Na auliyaullah ni wapi? Ni wale aliowataja Allah akisema alladhina amanu wa kanu yattaqun. Inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ni wapi? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hao ndio awliyaullah, wenye iman na taqwa, ndio wapenzi wa Allah, ndio awliyaullah. Sio mawalii ni wale wenye kujifunga mavilemba na majoho makubwa makubwa, maisbali ya majoho. La, si wale ni masufi, wale ni masufi, si auliyaullah. Isbali jijoho mpaka chini la buruzika kama wale ni masufi wale, si auliyaullah. Wali atavaa vipi isbali namna hiyo? Kwa hiyo mawali wa Allah ni waumini na wenye takwa, ndio alivyowataja Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Yunus. Kwa hiyo mahabbatu awliyaullah, mahabbatu awliyaillah, haya ni mahaba ya lazima, kuwapenda wale wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya almahabbatu fillah walmuwalatu lillahi azza wa jalla, ni kupenda kumpenda mtu kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Hii ndiyo mahaba wajiba. Kullu hadha dakhilun fi qawlihi alhamdulillahi rabbil alamin, yote haya yanaingia katika neno la Allah alhamdulillahi rabbil alamin. Rabi'an hadhihi alaya, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan ay shubahaa wa nudharaa lillahi azza wa jalla. Nafasiri andadan ay shubahaa wa nudharaa lillahi azza wa jalla. Kuna katika watu wanaowafanya badali ya Allah andadan ay nudharaa lillah, mifano wanaofanya mifano ni mifano ya Allah azza wa jalla. Fakullu man ma ubida min duni llah faqad ittukhidha niddan lillah wa shabihan lillahi azza wa jalla wa adilan lillahi azza wa jalla. Kila kinachoabudiwa badali ya Allah hicho ndio kimefanywa ni nid lillah, ni chenye kufanana na Allah na ni sawa na Allah azza wa jalla. Kila kinachoabudiwa min dunillah na kikoradhi, hicho ndio kimefanywa ni nid, ni shabihi, ni chenye kufanana na Allah na ni chenye kulingana sawa na Allah azza wa jalla. Walmushrikun yuhibbuna ma'budatihim mahabbatan shadida, washirikina wanapenda vile wanavyoviabudu mapenzi makubwa. Walidhalika yamutuna dunaha wayuktaluna dunaha, kwa hiyo wanakufa chini yake na wanauawa chini yake, chini ya hivyo wanavyoviabudu, hivyo wanavyofanyia washirikina. Walau kanu la yuhibbunaha ma qatalu dunaha, ingekuwa hawavipendi wasingepigana chini yake, lakini wanapigana kwa ajili ya kuvitetea hivyo maabudati. Lakini yatamassakuna biha wa yuhibbunaha, wanashikamana navyo na kuvipenda. Liannaha ushribat fi qulubihim, sababu vimechanganywa katika nyoyo zao. Waliyadhu billah.
Yaqulu ta'ala wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Akitajwa Allah peke yake, ishma'azzat ay karihat, huchukia nyoyo za wale wasioamini akhira, wanachukia. Wa idha dhukira alladhina min duni, wakitajwa wale ambao ni badali ya Allah, idha hum yastabshirun, mara wanafurahika hao washirikina. Wa minan nas man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah lianna almushrikin yuhibbuna Allaha mahabbatan mushtaraka bainahu wa baina ghairihi. Washirikina wanampenda Allah mapenzi yenye kushirikianwa baina yake na baina ya kitu kingine. Washirikina wanapenda yale masanamu yao na huko wanampenda Allah, mahabba mushtaraka bainahu wa baina ghairi llah. Wa amma mahabbatu almu'minina lillah fahiya mahabbatun khalisa, ama mapenzi ya waumini wanavyompenda Allah ni mahabba khalisa ya kumtakasia yeye peke yake, la sharika la. Yaqulu ta'ala walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul adhab. Watakapoona wale waliodhulumu waliofanya ushirikina, watakapoona adhabu kwamba nguvu zote ni za Allah na kwamba Allah ni shadidul adhab, ni mkali wa adhabu. Baada ya hii istabarra alladhina, sio ha, wa anna Allah shadidul adhab istabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhab wa taqatta'at bihim al'asbab. Wataepukana wale waliofuatwa, watawaepuka wale waliofuata, watawaepuka. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhab, wale waliofuatwa wale wakafanyiwa ushirikina watawaepuka na kukaa mbali na wale waliofuata, watawaepuka na kuwakana, watawakana, hatukuambia sisi mtuabudu. Yaqulu jalla fi ulah law ya'lamuna ma sayaulu ilayhi yawm alqiyama ma'a man abaduhum lakana lahum halun akhar, lau wangejua hao washirikina yatakaokuwa siku ya kiyama kwao, ma'a man abaduhum, pamoja na hivyo wanavyoviabudu, lakana lahum halun akhar, wangekuwa na hali nyingine lau wangejua hayo yatakaokuwa kwao. Liannahum fi yaumi alqiyama yatabarra'u almatbu'una min alatba', sababu siku ya kiyama hawa wenye kufuatwa watawaepuka wale wenye kuwafuata. Wayukadhibunahum, na watawakadhibisha. Wayakulun, na watasema nahnu ma amarnakum biibadatina, sisi hatukuamrisha mtuabudu. Wala alimna annakum ta'budunana, wala hatujui kwamba nyinyi mwatuabudu. Masanamu yanajua vipi kama yaabudiwa? Yanajua? Hayajui. Maiti wajua vipi kama waabudiwa huko? Hajui. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'au al'adhab wa taqatta'at bihimul asbab, mapenzi yatakatika kwao. Kama yakulu Ibn Abbas, almahabbatu allati kanat fi dunya bainahum wa baina ma'budatihim inqata'at, baada ya kuwakana yale mapenzi yaliyokuwa duniani baina yao na baina ya vile wanavyoviabudu yatakatika. Baada an kanu yatahabuna fi dunya, baada ya kuwa wanawapenda duniani, saru yatalaanuna fil akhirah, watakuwa sasa wanalaaniana huko akhira. Innama ittakhadtum min duni llahi awthanan Mawaddata bainikum fil hayati dunya thumma yawma alqiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'dha wa ma'wakumun nar. Mlifanya badali ya Allah masanamu kuwa mnayapenda baina yenu katika maisha ya duniani, kisha siku ya kiyama baadhi yenu watawakufuru baadhi nyingine na baadhi yenu watawalani baadhi nyingine. Wa ma'wakumun nar, na makazi yenu na marejeo yenu ni moto. Amma alladhina abadu Allah, ama wale waliomwabudu Allah, wa akhlasu lahu alibada, wakamtakasia ibada, fa inna Allah jalla fi ula yatawallahum fil akhirah wa yukrimuhum wa yudkhiluhumul janna. Ama wale waliomwabudu Allah peke yake wakamtakasia ibada la sharika la, fa inna Allah jalla wa ala atawapenda fil akhirah na atawakirimu na kuwaingiza peponi. Hadha maalul mu'minina fil akhirah, haya ndiyo marejeo ya Waislamu kule akhira. Wadhaka maalul mushrikina fil akhirah, na hayo yaliyopita ndiyo marejeo ya washirikina huko akhira. Wa in kanu fi dunya yatamassakuna biibadati tilka almabudat wayuqataluna au wayuqatiluna dunaha wayastamitun wayuzhiquna anfusahum difa'an anha, japokuwa duniani walikuwa wanashikamana na kuabudu hivyo wanavyoviabudu, wanapigana chini yake na wanaua, wanajiua na wanazitoa nafsi zao kwa kuwatetea hao maabudati. Fa innaha yawma alqiyama satanqalibu hadhihi almawadda wa hadhihi sila, siku ya kiyama haya mapenzi yao yatabadilika, yatageuka, na hii mahusiano yao yatabadilika. Tanqalibu adawatan wa qati'a, itabadilika iwe ni uadui na kukatana wao na vile wanavyoviabudu, waliyadhu billah. Qala ta'ala al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, marafiki siku ya kiyama baadhi yao ni maadui wa baadhi nyingine isipokuwa muttaqin, watu wenye takwa, watu wanaomcha Allah watapendana, lakini marafiki wengine wote watakuwa maadui siku ya kiyama. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Idhan ma yabqa illa almawaddatu baina almuttaqin, hakuna kitakachobakia isipokuwa mapenzi baina ya wenye kumcha Allah. Liannaha muassasa ala asasin sahih, sababu mapenzi yao yameasisiwa kwa msingi ulio sahihi. Mapenzi ya muttaqin muassasa ala asasin sahih, yameasisiwa kwa msingi ulio sahihi. Tabqa fi dunya wal akhirah, yanabakia mapenzi yao duniani na akhira. Mapenzi ya muttaqin yako duniani na akhira. Amma almawaddatu allati baina alkuffari walmushrikin fahiya tanqati'u wa tanqalibu ila adawa, ama mapenzi ambayo yako baina ya makafiri na mushrikin haya yatakatika na siku ya kiyama yatageuka yawe ni uadui baina yao. An-naw'u athani mahabbatu al-batili wa ahlihi. Ma an-naw'u al-awwal? Qala an-naw'u athani. An-naw'u al-awwal ma huwa? لا لا، هذه أربعة أنواع شرحها. Hizi sampuli nne amezielezea. Almahabba tanqasimu ila arba'ati anwa': mahabbatun shirkiyya, النوع الثاني محبة محرمة، والنوع الثالث محبة طبيعية، النوع الرابع محبة واجبة. فهذا الذي قال النوع الثاني محبة الباطل وأهله.
Idhan almahabbatu thaniya hubbu albatili wa ahlihi, ni kupenda batil na watu wa batil. Wa bughdhu alhaqi wa ahlihi, na kuchukia haki na watu wa haki. Wa hadhihi sifatul munafiqin, hii ni sifa ya wanafiki. Hii kupenda batil na watu wa batil na kuchukia haki na kuwachukia watu wa haki. Wa hadhihi sifatul munafiqin, hii ni sifa ya wanafiki. Fa innahum yuhibbuna albatila wa yakrahuna alhaqa, kwani wanafiki wanapenda batil na wanachukia haki. Yuhibbuna alkuffar wa yubghiduna almu'minin, wanawapenda makafiri na wanachukia waislamu wanafiki. Thumma qala wan-nifaqu huwa idharu alislam wa ibtanu alkufr, unafiki ni kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Huu ndio unafiki. Huwa idharu alislam wa ibtanu alkufri, ni kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Wanafiki walikuwa wakiswali, wakifunga, amali za dhahira zote wanafanya, lakini wanaficha ukafiri katika nyoyo zao. Wa alamatul munafiqin annahum yuhibbuna ahla albatil wa yubghiduna ahla alhaq. Alama ya wanafiki ni kwamba, alama za wanafiki ni kwamba wao wanawapenda watu wa batil na wanawachukia watu wa haki. Fa idha raaita man yubghidhu ahla alhaqi khususan sahabata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa yubghidhu ulama al-umma wa a'immata almuslimin fa'lam annahu munafiq. Ukimwona mtu anawachukia watu wa haki, hasa hasa masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na anawachukia maulama wa umma wa a'immata almuslimin, na viongozi wa Waislamu, jua kwamba huyo ni mnafiki. Kila anayechukia sahabi ujue huyo ni mnafiki. Wa in kana yudhihiru alislam, hata kama anadhihirisha Uislamu. Wayashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah fi dhahir, anakiri kwamba la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah dhahir, anakiri, lakinahu fil batini mulhidun kafirun, lakini katika dhahiri huyu ni kafiri. Yastatiru bil islami wa bishahadatayn, anajificha kwa Uislamu na kwa shahada mbili. Wa illa fahuwa kafir fi darki al-asfali minan nar, vinginevyo ni kwamba huyo ni kafiri na yuko katika daraja ya chini ya moto. Almunafiqun, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Aina. Kwa hiyo kila anayechukia sahabi huyo ni mnafiki. Na moja kwa moja mashia Rafidha, moja kwa moja Rafidha wanawachukia masahaba, bali wanawachukia masahaba wote, isipokuwa wanasema masahaba wote walirtadi, wote walitoka katika Uislamu isipokuwa watatu. Wanasema hivyo mashia, Salman al-Farisi wa Abu Dharr al-Ghifari wa man al-Miqdad ibn al-Aswad, isipokuwa hawa watatu, lakini wengi wote walirtad, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, hawa marafidha. Sasa hawa ni Waislamu hawa. Halafu angalau wale wanafiki wa zamani walikuwa wakidhihirisha Uislamu, wakitawadha kama hivi, wakiswali kama hivi. Hawa hawana kutawadha kama tunavyo sisi tunavyotawadha, hawaswali kama sisi, hawana Uislamu Rafidha Mashia. Hata huo Uislamu pia hawaudhihirishi hawa. Si afadhali wale wanafiki wa zamani walikuwa wakidhihirisha Uislamu, hawa huo Uislamu pia hawaudhihirishi. Tumefahamu? Sasa hawa hawana Uislamu kabisa, hawa Mashia Rafidha hawana Uislamu. Idhan haya ndiyo mapenzi ya pili, hubbul batili wa ahlihi wa bughdhul haqqi wa ahlihi. Almahabbatu thalitha mahabbatun tabi'iyya, ni mahaba ya kitabia, ay matbu'un 'alayha al-insanu Wa mafturun alaiha, ni mahaba ambayo mtu ameumbiwa nayo. Haya ni mahaba tabiia, matbu'un alaiha alinsanu wa mafturun alaiha. Yuhibbu linsanu aqaribahu, mtu anawapenda ndugu zake. Yuhibbu auladahu, anawapenda watoto wake. Yuhibbu asdiqaahu, anawapenda marafiki zake. Yuhibbu man ahsana ilayhi, anampenda mwenye kumfanyia wema. Hadhihi mahabbatun tabi'iyya la yuakhadhu alaiha linsanu, mtu haadhibii kwa mapenzi haya, illa idha qaddamaha ala mahabbati llahi wa rasuli, isipokuwa akiyatanguliza mapenzi haya kuliko mapenzi ya Allah na mtume wake, hapo itakuwa anapata madhambi, sababu mapenzi ya Allah na mtume wake atakuwa yawe juu. Yaqul fa innahu hinaidhin ya'thamu, hapo akitanguliza mapenzi ya mtoto kuliko Allah na mtume wake, hapo atapata madhambi. Qala ta'ala, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Fa idha qaddama mahabbata hadhihi alashya'i ala ma yuhibbu Allah wa rasuluhu fa innahu mutawa'adun bihadha alwa'id. Mtu akitanguliza mapenzi ya vitu hivi, akitanguliza mapenzi ya baba zake au watoto wake au ndugu zake au wake zake na jamaa zake kuliko Allah na mtume wake na jihadi fi sabili, hapo fa innahu mutawaadun bihadha alwa'id, huyu sasa atapata makamio haya, makamio aliyoyaweka Allah aliposema fatarabbasu hatta yati Allahu biamri. Lakini vinginevyo kama hakutanguliza mapenzi ya vitu hivi kuliko Allah na mtume wake, hapati madhambi, ni mahabba tabiiya. Almahabba arrabi'a wal akhira mahabbatu awliya llahi wa bughdhu a'da'i llah, kuwapenda mawalii wa Allah na kuwachukia maadui wa Allah. Fahadhihi hiya almuwalatu fillah walmuadatu fillah, hii ndiyo muwala fillah, kupenda kwa ajili ya Allah, walmuadatu fillah, na kuchukia na kufanya uadui kwa sababu ya Allah. Fayuhibbu ahla tauhid wa yubghidhu ahla shirki, mtu anawapenda watu wa tauhid na anawachukia watu wa ushirikina. Hadha awthaqu ura al-iman, hii ndiyo kamba madhubuti ya iman ya kuwapenda watu wa tauhid na kuwachukia washirikina. Wa hadha huwa alhubbu fillah walbughdhu fillah, hadha huwa alwalau walbara, hii ndiyo kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Hii ndiyo inaitwa alwalau walbara, kupenda watu kwa ajili ya Allah na kuwachukia wengine kwa ajili ya Allah. Wa hadha min as'abi al-umuri ala al-insan, hii ni katika mambo mazito kwa mtu. Fa in kana yuhibbu ahla at-tauhid wa yuwalihim wa yubghidu ahla ash-shirki wa yuadihim fahadhihi alamatu al-imani ar-rasikh. Ikiwa mtu anawapenda watu wa tauhid, wa yuwalihim, na anawanusuru na anawachukia ahla shirki wa shirikina, wa yuadihim, na anawafanyia uadui, fahadhihi alamatu al-imani ar-rasikh, hii ndiyo alama ya imani yenye kuthibiti. Hii ndiyo alwala walbara, aqida ambayo kila Muislamu anatakiwa awe nayo, aqida hii ya alwala walbara, alhubbu fillah walbughdhu fillah. Wallahu a'lam.